Karibu mtazamaji wa Mlimani TV. Hii ni Mlimani Leo Asubuhi na sasa ni wasaa wa JAHARA ambapo tunaweka mada mezani na kujadili mambo tofauti tofauti. Na siku ya leo tuko na mada isemayo ni zipi faida na fursa zinazotokana na muungano kwa vijana. Utakuwa nami Cleopatra Ngesi na sipo peke yangu, nipo pamoja na mgeni. Unaweza kujitambulisha?
Naitwa Samuel Sebastian, ni mwanafalsafa, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini vile vile ni mwanamajumui, ni pan-Africanist.
Wewe kama kijana na mchambuzi wa masuala ya siasa, unaweza ukatupa uelewa kidogo kuhusiana na muungano ni nini?
Ndio. Naam. Awali ya yote tunapaswa kukumbuka ya kwamba swala la muungano lilikuja punde tu baada ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo tunakumbuka kila mwaka tarehe 12 mwezi wa kwanza, na baada tu ya haya mapinduzi ya Zanzibar yalipofanyika, inaonekana kwamba waliibuka watu ambao walikuwa wakiyapinga haya mapinduzi, walikuwa wakiipinga hii serikali ambayo imeingia madarakani baada ya kufanya mapinduzi. Sasa inaonekana kwamba wakataka kuipindua tena na hiyo. Sasa tunaona kabisa ili kuwazuia hawa watu wabaya ambao wanataka kuibua tena machafuko, ndipo hayati Abedi Amani Karume kwa kushirikiana na hayati Nyerere wakadecide, wakaamua kwamba ni beta wakaziunganisha hizi nchi mbili na katika kuimarisha ulinzi na usalama. Ndipo tunaona kabisa katika kuungana kwao na ilipofika hata mwaka 1964, kabla ya kuungana ikatengenezwa kabisa katiba ambayo tunaita Interim Constitution of United Republic of Tanganyika and Zanzibar katika kuform Tanzania. Na hili swala lilifanyika katika kuhakikisha kwamba wanaongeza ule umoja, ulinzi na usalama. Na msikilizaji anapaswa kufahamu kwamba huu muungano haukuja tu baada ya haya mapinduzi, bali muungano ulikuwepo tangu hata kabla ya haya mapinduzi ya Zanzibar. Tunafahamu kwamba katika nchi za Afrika kipindi hicho kulikuwa na association ambayo inaitwa Africa Association, yani AA, katika kila taifa. Ndipo baadaye kila nchi ikaongeza herufi yake ya kwanza, kama Tanzania tukawa na taa, kule Zanzibar kukawa na za. Lakini turudi kwenye hii AA. Hizi AA ya Tanganyika na AA ya Zanzibar zilikuwa zinashirikiana tangu hapo awali katika kuhakikisha kwamba wanajiimarisha kisiasa na katika harakati za kupambania uhuru katika mataifa haya mawili.
Wakati unaendelea kuelezea kuhusiana na muungano, sasa kijana kama kijana unawezaje kumhusisha na muungano wakati tukielekea kuangalia faida na fursa ambazo unaweza kuzipata?
Ndio. Awali ya yote tunapaswa tujiulize kijana ni nani? Kijana ni according to katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaonyesha kwamba kijana ni mtu mwenye umri wa miaka 18 mpaka 35. Lakini ukiangalia kule kwenye Jumuiya ya Madola wanamtemu kijana kama ni mtu mwenye umri wa miaka kuanzia 18 mpaka 25. Lakini ukienda kule kwenye Umoja wa Mataifa wao wanachukua kuanzia 15 mpaka 24. Sasa kijana huyu tunapomrelate na swala zima la muungano na majukumu gani? Kijana kama kijana, jukumu lake la kwanza ni kuhakikisha kwamba anaulinda huu muungano ambao wameuenzi tangu miaka mingi iliyopita katika kuchanganya mchanga wa huku bara na mchanga wa kule Zanzibar. Kwa hiyo ni ngumu pia hata kutenganisha. Kwa hiyo ni jukumu lao vijana kuenzi huu muungano kwa sababu ulikuwepo na kuna watu wamemwaga damu kwa ajili ya kuenzi huu muungano. Lakini vile vile jukumu la kijana ni kuhakikisha kwamba anachangamkia fursa zote zitakazoibuka katikati kuhusiana na huu muungano.
Na umesema kwamba muungano unatakiwa ulindwe, unatakiwa usimamiwe pia.
Ndio.
Sasa faida ambayo kijana anaweza kuipata kutokana na muungano ni ipi?
Awali ya yote zipo faida nyingi. Tunaweza tukazisema kwamba zipo faida nyingi na tukianza na kiuchumi, kupitia muungano huu umeibua fursa mbalimbali za kiuchumi, ikiwemo tunaona kabisa hivi sasa kuna fursa za ajira ambazo zinaweza zikatolewa na kupitia huu muungano zikagawanywa. Zipo fursa za ajira ambazo zinaweza zikaletwa huku bara na zipo fursa zinazopelekwa kule visiwani. Lakini vile vile hii inapelekea pia hata mtu pia kupata ajira hata kule Zanzibar. Tunaona kabisa wawekezaji wa nchini hapa kama Bakhresa, kuna hoteli kule kubwa kabisa zaidi ya 500 ambazo zimejengwa kule Zanzibar, na kupitia hizi hoteli mfano Hotel Verde, tunaona kabisa kuna Watanzania ama Watanganyika, watu kutoka bara Wapo kule wananufaika na zile ajira. Lakini ukiangalia Zanzibar pia ni nchi ambayo imeimarika katika swala zima la utalii. Sasa tunaona kabisa kuna wajasiriamali au wafanyabiashara wakubwa wakiuza vitu mbalimbali vya kiutalii. Tunaona kabisa vitu vya kiasili kule vinaenda sana. Lakini hata ukienda pale Forodhani utaona kuna wabara wengi kabisa ambao wanajaribu kujichanganya na masuala ya kiuchumi. Lakini vile vile hata kwenye siasa huku tunaona kabisa hivi sasa imepelekea saa interaction imeongezeka. Tunaona kabisa bila muungano leo hii tusingekuwa na rais ambaye ametokea Zanzibar. Sasa hivi tuna Rais Dr.
Eh.
Samia Suluhu Hassan ambaye ni mkazi wa Zanzibar, asili yake ni Zanzibar. Vile vile tuna kijana mwenzetu ambaye alikuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, Shaka Hamdu Shaka. Leo hii ni mkuu wa wilaya ya Kilosa ambayo ipo huku bara. Sasa tunaona kabisa kupitia muungano kuna fursa ambazo zinaibuka kama hivyo nilivyokuambia katika swala zima la kisiasa. Vile vile hata kijamii kupitia muungano umeturahisishia sisi vijana hata katika kuhakikisha kwamba tuna interact na naweza hata nikasema kwamba unaweza hata ukaposa mtu kutoka kule Zanzibar ukajiolea, ukaoa au ukaolewa kutokana na huu muungano.
Mm.
Kwa hiyo unaleta fursa nyingi na tunapaswa kuzichangamkia sisi kama vijana.
Na wakati unazungumzia faida, umesema faida za muungano zinaleta fursa, na fursa mojawapo ndo kama hivyo kuwa na mwingiliano, kama hivyo madaraka ambavyo rais wetu anatoka Zanzibar na mengineyo.
Ndio. Naam. Ndio.
Kumekuwa kuna changamoto za muungano, zinatajwa kuwa ni changamoto za muungano ambazo zinafanya sasa vyama vya upinzani pamoja na chama tawala pamoja na vyama vingine kuwa na sintofahamu.
Ndio. Mm. Mm.
Wengine wanataka muungano uwepo, wengine wanataka muungano usiwepo. Sasa kama kijana, changamoto za muungano unazoziona na zinazotajwa kila siku unazichukuliaje?
Mm. Changamoto zipo siku zote na tunaambiwa hakuna kitu kizuri ambacho hakina kasoro au hakina changamoto. Lakini sisi kama wanafalsafa huwa kabla hujafanya maamuzi lazima uhakikishe unapima hii mizani na kufanya maamuzi ambayo yatakuwa morally right, yatakuwa maamuzi ambayo ni sahihi. Sasa ukiwazungumzia watu ambao wanapinga huu muungano, maybe wanataka muungano utengane, niwakumbushe tu kwamba Mwalimu Nyerere ni mfuasi ama ni muasisi ama ni mpenda muungano, na aliwahi kutoa kauli isemayo kwamba unity will not make us rich but it will help us to be disregarded and humiliated. Sasa inaonyesha kabisa kwamba na tunafahamu kwamba muungano ni kitu cha muhimu. Hata wahenga walisema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa faida kubwa ambayo inaibuka katika huu swala zima la muungano ni hata swala zima la ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama umekuwa kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo kupitia hata hivi sasa huu muungano umeimarisha swala zima la ulinzi na usalama, kwa sababu hata kipindi kile Zanzibar ilikuwa kidogo ipo kwenye changamoto ya ulinzi na usalama. Kwa kitendo cha kuwa huku imekuwa kitu kimoja, na hata jeshi letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekuwa halilali. Unaona sasa. Sasa nijaribu kuwaambia tu hawa wanaopinga swala zima la muungano, kwa sababu muungano ni kitu muhimu, na wanavyojaribu kuachanisha hivi vitu viwili ambavyo vimeungana, athari zake zitakuwa ni kubwa zaidi kuliko hata hivi sasa ambapo tumeungana. Kwa hiyo wajaribu pamoja na wanajaribu kuyazungumzia mabaya ama changamoto za muungano, basi wajaribu hata kuangalia kwenye mazuri ama faida za muungano, ndipo wakae chini watafakari, watakuja kugundua kwamba tuna kila sababu za kuenzi na kuulinda huu muungano.
Umeshawahi kusikia kuhusiana na serikali ya utatu?
Serikali ya utatu, yani nimesikia.
Sasa.
Na swala hili labda tu nilizungumzie kwamba Mwalimu Nyerere wakati amekaa chini na Abedi Amani Karume. Abedi Amani Karume alivyotaka muungano, yeye moja kwa moja alipendekeza tuwe na serikali moja.
Mhm.
Lakini Nyerere kwa hekima zake akasema hapana, kwa sababu taifa la Zanzibar tunafahamu ni dogo sana ki square meter, square kilomita.
Mm.
Na akisema kwamba ailete hivi kuwe na serikali moja, Zanzibar itakuwa kama mkoa ama itakuwa tu kama jiji la Dar es Salaam kwa ile square kilomita.
Mm.
Na watu wengi wataleta maneno kwamba tumeimeza, tumeiua, tumeificha kabisa. Akasema hapana, tuwe na serikali mbili, ambayo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar. It means kwamba katika masuala ambayo ya kimuungano basi yatatatuliwa na serikali zote mbili, lakini kwenye mambo ambayo sio ya kimuungano basi Zanzibar watadili na masuala yao, Na Tanganyika, Tanzania huku tutadili na masuala yetu. Sasa wapo ambao waliibuka wakasema kwamba hii hapa, yani wakapinga pia hata hizi serikali mbili, wakasema kwamba wanahitaji tuwe na serikali tatu, kwamba Zanzibar kuwe na serikali yake ambayo inajitegemea, huku bara, tusiseme Tanganyika. Tanganyika sasa hivi kidogo ni ngumu kuisema sema, japo tunatumia sana Tanzania, lakini Tanzania unakuwa tayari ushajumuisha muungano.
Mm. Mm.
Sasa kule Zanzibar kuwe na serikali yake peke yake, huku bara kuwe na serikali yake peke yake, alafu tuwe na serikali moja ambayo itadili na huku na huku. Hoja hii Nyerere alijibuje?
Mm.
Alisema kwamba kwa sababu Zanzibar ni taifa dogo sana katika ukubwa, hivyo haipaswi kuwa na serikali tatu kwa sababu hizi serikali ni gharama kubwa kuziendesha. Serikali ina mambo mengi, bajeti, mgawanyo ule tunaambiwa kabisa, distribution of scarcity resource itakuwa ni kubwa sana. Na akasema kwamba ni beta tukabaki na hizi serikali mbili. Akajaribu kuizungumzia hii hoja kwa uelewa kabisa ambao kwa jinsi nilivyomuelewa, akasema kwamba kama Zanzibar na Tanganyika ingekuwa kama Kenya na Tanzania, basi sawa, kwa sababu ukiangalia hizi nchi hata kiukubwa kidogo zinafanana.
Mm.
Kwa hiyo ingefaa kwamba Zanzibar wangekuwa na serikali yao, kwa sababu nchi si kubwa, tumeifananisha kama na Kenya, na huku bara ni kubwa, tungekuwa na serikali yetu na kule serikali yao, alafu sasa tungekuwa na serikali moja. Lakini kwa vile Zanzibar ni taifa dogo, sawa, hatuwezi tukawa na serikali tatu, na Nyerere alizungumza hii kwa msisitizo kabisa. Lakini cha kushangaza tunaona kabisa hata wale ambao wanadai katiba mpya wamekuwa wakiliibua hili swala, na kipindi cha Nyerere alikuwa akilipigia, akilikataza kabisa, japo tunaona kabisa ile katiba ya Warioba hii swala la serikali tatu wamelisuggest, wamelishauri, lakini tunaona kabisa kwamba wamejaribu kukiuka yale maagizo ya Mwalimu Nyerere ambaye yeye aliona mbali zaidi. Na kama umeielewa hiyo hoja yangu kwamba Zanzibar ni taifa dogo kiukubwa, kwa hatuwezi tukaifananisha kama na Kenya.
Mm.
Ingekuwa kama Kenya au Uganda, kweli tungekuwa na serikali tatu.
Nimeona hapo umehusisha masuala ya muungano pamoja na katiba mpya.
Ndio.
Kwa nini mara nyingi sana ukiwa unazungumzia muungano unahusisha na katiba? Yaani kuna uwiano gani hapo?
Tunafahamu kwamba katiba ndio mwongozo. Katika katiba tuna sheria ambazo zitatuguide sisi jinsi gani ya kuishi, jinsi gani hiki kiende pale, hiki kiende pale, kiongozi ana mamlaka yapi, kiongozi ana power ipi. Sasa lazima uhusishe katiba kwa sababu hata huu muungano ulivyowekwa mezani na ulivyosainiwa, hawakuishia tu kuungana tu, bali tunaona kabisa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanyiwa mabadiliko mara tano. Tunayo ile ya 1961 ambayo tunaona kabisa ndo tumepata uhuru. Lakini tunayo ile ya 62 ambayo tunaambiwa kwamba hii huku bara tulikuwa sasa jamhuri, ilikuwa tu jamhuri tu ya Muungano wa Tanganyika. Ilikuwa Jamhuri ya Tanganyika. Lakini sasa tunaona kabisa ile 1964 baada tu ya kuungana, lazima pia hata ule muongozo wetu lazima tuubadilishe uwe una balance huku huku na huku. Kwa hiyo tunaona kabisa ikawekwa pale katiba 1964 ambayo itaorodhesha na kuchanganua nguvu iweje na huu muungano uweje.
Mm.
Kwa hiyo katiba ni kitu muhimu sana.
Tukiwa tunaelekea kumaliza maliza mwishoni kabisa, una ushauri gani kwa vijana ambao bado hawajajua umuhimu na faida za muungano?
Kitu ambacho nitoe rai kwa vijana wenzangu ni kwamba muungano ni kitu ambacho kilikuwepo kabla ya sisi kuzaliwa. Tunafahamu kabisa kwa umri wetu sisi vijana tumeukuta huu muungano.
Mm.
Na itakuwa sio jambo la hekima kuanza kulopoka lopoka tu pasipo kufanya critical analysis na kuchambua vizuri huu muungano na kujiuliza kwa nini huu muungano upo. Badala yake ukaanza tu kushambulia kwamba hapana, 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 kutokana na miemko ambao tumepandikizwa katika hivi vyama vya siasa. Kwa sababu katika vyama vya siasa siku zote kuna spirit ambayo utapandikizwa. Kwa hiyo ukiwa kwenye chama cha tawala kuna spirit fulani utakuwa nazo, lakini ukiwa kwenye upinzani kuna spirit pia utajaribu kuwa nazo. Sasa hizi spirit tusipandikizwe tu hivi hivi pasipo na sisi kukaa chini kutafakari kwa fikra ya kinifu. Na niwashauri tu vijana wenzangu kwamba kupitia huu muungano Una fursa ama una faida ambazo nimejaribu kuziorodhesha japo kwa uchache. Hivyo basi tunapaswa kuziangalia hizi faida kwa ukubwa zaidi na kwa mapana zaidi kuliko kuangalia mapungufu yake, ili kusudi baada ya kufanya hivyo ndipo hatuna budi kuulinda huu muungano na kuwaenzi wazee wetu ambao wameasisi huu muungano.
Mtazamaji wa Mlimani TV, hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha JAHARA kwa siku ya leo, ambapo mada ilikuwa ni faida na fursa za muungano kwa vijana, ambapo tulikuwa na Samuel Sebastian ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa pamoja na mwanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi ni Cleopatra Ngesi, asante na kwaheri.